Bwana uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu.
Kinyonge.
Ya kinyonge, lakini ndo football siku zote. Wanasema usikubali kushindwa, basi wewe sio mshindani. Tuseme tu alhamdulillah. Ya.
Nimekubali Yanga bingwa.
Ya, Yanga bingwa alichokipata amekistahili kukipata, na sisi tulichokipata tumestahili. Hata tukilalamika sasa hivi kuna kitu gani kishabadilika? Hakuna kitachobadilika.
Pengine Simba mmekosea wapi mpaka Yanga anakuwa bingwa?
Wewe nadhani majibu yapo. Tumedhulumiwa, lakini hata tukisema tumedhulumiwa, kama bodi ya ligi ilisema, TFF ilisema kwamba ile goli halali na hakuna kilichotokea, mimi nani hata nikisema kitu gani kitachobadilika? Yaani hapa kilichobaki ni kusema tu alhamdulillah, tuangalie next time. Na mimi next time makubwa atafanyika na kikosi bora na kocha bora pia.
Mara tano mfululizo mnalikosa kombe. Maumivu yapo kiasi gani?
Maumivu ni makali kaka, maumivu ni makali. Najua nikizungumzia ndio maana nakosa raha. Lakini ndo football ndugu yangu. Unaona, yani ndo football. Yani nitabaki tu kusema ndo mpira, lakini maumivu ukinigusa, najua mpira umeshakuwa kilevi changu sasa hivi. Nikipiga mahesabu mara tano sio mchezo kaka. Mara tano kila siku kombe inaenda sehemu moja tu, inaumiza. Ila na imani kwa kikosi changu hichi bora, next time utakuja unanioji mimi hapa naimba I'm so happy today. Next time unakuja kunioji nakwambia I'm so happy, lakini leo I'm so happy simuoni. Siko sawa ndugu yangu, sema najiforce kukaa sawa.
Watu wameanza paredi kutoka Mbweni huko wanaelekea Jangwani.
Ya wana haki si yaani nisema nakosa cha kuongea wako.
Na bila shaka kesho watapita pale Msimbazi.
Bwana wapite bwana, lakini sisi tunawapa taarifa tarehe 4 sisi tunagonga paredi. Tarehe 4 tukimalizana na wale wa Pemba, tukishawalamba wale nani hao wa Azam, tukirudi na lile kombe hilo la NBC likasome.
Azam nao wanasema wanalitaka.
Nasemaje, yule Azam kajichanganya kaingia katika mtumbu wa vibwengo. Yule tutampiga mpaka atasahau nyumba kwao iko wapi. Kule kule walipotupeleka na sisi tunakuja, waambie tunakuja. Tunakuja na hasira nyingi. Tumekosa kombe la, yani tumekosa kombe la NBC kwa alama hizi. Kaka inauma hiyo. Mwaka jana alama hii, leo imeongezeka hizi. Alafu hii kombe niliache. Mwambie kazi anayo. Mpelekeni taarifa kwamba kazi anayo. Tarehe 4 akisimama Nchale, akiinuka Nchale. Sisi kombe lile ndio mabakia hope yetu, lazima tuondoke nalo.
Kuna taarifa wameungana, Azam FC wameungana na Yanga.
Kila ni kikundi cha vikoba, waache waungane. Ila sasa uzuri wake akiungana, nikimfunga Azam sasa nimemfunga nani? Yanga, kwa sababu alinikimbia. Unanielewa hapo? Nikimfunga Azam sawa sawa nimemfunga Yanga. Sio kwa mashoga wameungana kwenye vikundi vyao vya nini vile. Sawa, sisi tutawafunga na kombe ndalichukua. Kwa hiyo sasa watakuwa wanagawana maumivu.
Uogopi hiyo nguvu Yanga na Azam?
Kaka, mimi nacheza mpira. Nadhani unaona leo hii Maiti amepiga chafi hapa, amekaza, tumepata goli moja. Huyu KMC huyu. Si unaelewa? Mimi nacheza mpira, wenyewe unaona kabisa huu mpira. Ndio utauona siku ya tarehe 4 kaka. Waungane, wasiungane, sisi ile kombe tunalichukua. Kwanza hasira zetu tunazipeleka kule. Chukua hilo neno, hasira zetu tunazipeleka kule na kombe tutalichukua with or without. Hii nimelikosa kwa point hizi. Yaani nikizipigia hizo point mpaka leo inaniuma mbili kaka. Kombe limepaa. Haya bwana. Ila bodi ya ligi, watu waliochukua kombe wadili nao perpendicular.
Kwa nini?
Wamefanya jambo la hovyo kabisa na leo wameingia katika ile nyumba. Kwani ule uwanja kwani hauna dressing room?
Zipo.
Kwa wale wanajiamulia mambo.
Wanasema nyumba yao ile
Nyumba ya nani? Yaani nyumba ya nani?
ya kwao Yanga.
Kwa bodi ya ligi wametengeneza ule bodi ya ligi mpaka wameambiwa wakacheze pale, kwa maana ile nyumba nayo ina include kuwa na uwanja. Wanafanya mambo ya hovyo kabisa. Lakini haya yote yanafanyika kwa sababu wanaamini watalipa. Bodi ya ligi ingeanzishwa mfumo wa mtu kukata pointi 3 usingeona manjungunjungu. Sisi manjungunjungu unaona sisi. Sisi manjungunjungu wao unaona, lakini wao hata ukilalamika ndio hivyo tu.
Unataka adhabu iwe kukata pointi 3.
Mtu akate pointi 3 yani. Kwa nini yani wewe kwa nini yani? Mbona sisi hapa kuna magorofa mangapi? Ushaona kwa Simba ameenda sehemu. Ukija unaingia zako dressing room tulia, fuata sheria. Lakini yeye anachokifanya mambo ya hovyo kabisa. Yaani wao wanachukua ubingwa, yani ubingwa wake ukiuangalia hauna testa, hauna ladha, ubingwa wa dhuluma. Ni ubingwa wa dhuluma. Sasa wewe unaendaje sehemu ile? Hebu niambie wewe unaendaje pale? Yaani uwanja upo, wewe unaenda sehemu nyingine. Yaani kwa mantiki gani? Tukikuuliza una mantiki gani? Ndio atafuta ubingwa kwa sampuli hiyo?
Wanasema wana wasiwasi.
Wasiwasi gani? Yaani wewe timu unaendekeza ushirikina wakati una wachezaji? Wachezaji wako si wasifu wazuri, mbona unaendekeza ushirikina? Mambo ya hovyo kabisa unayoyafanya. Next time kama bodi ya ligi watakosa, yani watakosa adhabu ya kunini? Ushauri wangu, mtu akifanya makosa yale ya makusudi akatwe pointi 3. Bas, hakuna kingine kaka. Huu mpira watu tunaekeza, afu wanakuja wanafanya mambo ya ovyo ovyo kama yale. Leo wewe JKT, JKT naye atakuloga wewe. Mtu ambaye umempiga 5, haya umempiga 5 uwanja wake. Leo hii tena umeenda kwa umempiga 3, unaenda kwenda chumba nyingine. What is this? Vitu vya hovyo kabisa. Lakini ndo mpira, si unaelewa? Lakini ndo mpira, hata ukiongea watakwambia tu huna kombe. Sawa, sina kombe, nitachukua kombe la CRDB. Hicho ndo ambacho kilichobaki. Nitachukua kombe la CRDB. Alafu kuna kitu umekisahau. Sisi mashabiki wa Simba tuna upendo, sawa? Pacome kaumia. Mimi si tofauti akina Godi Yanga, akina Kevo walikuwa wanacheka kufurahia Pacome, nani kufurahia Chama kuumia. Sisi mashabiki wa Simba hatupo hivyo. Sisi tunajua football. Tunamuombea Pacome apone. Kaumia, kaumia vibaya sana. Tunamuombea. Tunamuombea.
Mnatoa pole.
Tunampa pole za dhati kabisa. Kwa sababu mpira siku zote sisi watu wa football, mpira kwanza, cha kwanza inahitajika kuwa kuna upendo. Sisi tuna upendo. Tunampa pole sana Pacome. Pole pole, na Mwenyezi Mungu atamfanya apone mapema.